Unafanya nini? Unakaa wapi?
Kwa majina naitwa Daniel Kimiti Sumbura. Mimi nafanya kazi na The Wildlife Foundation na mimi ni community ranger.
Hebu niambie ni kipi kilikufanya ukajiunga ukakuwa community ranger? Ni kipi kinafanya unapenda hiyo kazi yako?
Kitu ya kwanza, mimi nilizaliwa hapa tangu nikiwa mdogo, na kama mnavyojua, Nairobi National Park pande hii haijafensiwa, na pande hii ni shamba za watu binafsi. Mimi shamba yetu kwa upande hii, nilizaliwa hapa, so nimekuwa nikiinteract na wanyama tangu nikiwa mdogo sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza mimi nilikuwa na passion ya hiyo wanyama sababu nimekuwa mdogo nikiwaona wakikua, nikienda malishoni tunachunga pamoja na wao. Simba tunaona saa ingine ukitembea tunakutana na simba, na sijai pata ona mtu amekuliwa na simba upande hii, ingawaje watu wanasema simba ni hatari. Kwa hivyo nikapata hiyo passion ya wanyama.
So wewe kama ranger, ni kipi hasa unapenda sana kwa kazi yako, kulinda wanyama ama ni nini? Na kazi yako ni muhimu vipi kwa jamii ambayo unaishi na ama jamii?
Kitu ya kwanza napenda sana kulinda wanyama kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa na wanyama wengi sana upande hii. Tulikuwa na wild beasts hata more than millions ambayo walikuwa wana migrate kutoka Serengeti wanavuka mpaka upande hii ya Nairobi National Park. So kwa sababu ya infrastructure watu wamejenga jenga fences, hiyo namba imepungua, imepungua.
Imepungua.
So mimi ninapenda sana turudie ile maisha ya kitambo, wakati tulikuwa tunaona wanyama wanakimbia wengi wakifukuzana, wakati mvua ikianza kunyesha tu hivi wanyama wanarudi, wakati wa kiangazi wanarudi upande hii. So hiyo kitu ningependa iendelee, ndio hata kizazi kijazo watakuja kuona hawa wanyama.
Kuna mambo mawili kwa wili. Sasa tuzungumzia saa hizi. Saa hizi kuna COVID-19 na wewe ni ranger. Sijaona tourist. Labda uniambie tu ime affect aje.
COVID, hii ugonjwa imeleta madhara mingi sana kwa jamii. Kwa mfano, watalii huwa wanakuja wakitoka park, kuna daraja iko pale chini, kuna kina mama wa community huwa wanakuja kuuza shanga pale, wanaweza kupatia jamii chakula. Lakini tangu mambo ya COVID kwanza watalii hawakuji kabisa. Kwa hivyo sasa hiyo income hakuna tena. Sasa kina mama tu wako pale nyumbani.
Na wewe kama ranger una hofu kwamba labda mambo yakiendelea hivi pia uchumi labda wa hizi conservancies ambayo ni waajiri wenu utapungua?
Bila shaka itapungua kwa sababu kama conservancy mingi zinategemea watalii, na kama watalii hawakuji, so hakuna pesa. Kwa hivyo tunaona in the near future COVID ikiendelea, tunaona hata mishahara itapungua, na hiyo inaweza kuwa threat kwa sababu kama mshahara hakuna kwa rangers, Rangers watakuwa kwa field, na wasipokuwa kwa field, incidents kama illegal incidents kama kukata miti, kuchota mchanga kwa mito, kuua wanyama, hiyo inaweza kuja.
So unaona kama in case rangers hawapo then wanyama pia watakuwa kwa hali ya hatari.
Kabisa. Bila shaka watakuwa kwa hatari kwa sababu watu wengi wanapoteza kazi, na kama watu wana kazi, kuna watu wale wanafanyanga kazi yao mpaka afanye kazi ndio akule. So kama kwa vile sasa huku wanyama wanatembea freely, mtu hata anaweza sasa fanya hunting kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo atafute chakula na rangers wayuko kwa ground kwa sababu hakuna pesa.
Watafute,
Kwa hivyo
hakuna pesa. Na labda nikuulize tu kitu kimoja pia muhimu sana. Mega projects. Ukikaa hapa unaona SGR, unaona Southern Bypass. Kitu ambacho the mega projects inafanya ni kukula shamba la park. Inakuwarisha wewe? Does it make you worry?
Kusema kweli hiyo kitu inafanya na kuwa na wasiwasi mwingi sana na future ya park kwa sababu vile wanyama huwa wanafanya wakati wa kama sahii kumenyesha, wanyama wote wanavuka upande hii kwa sababu kuna lishe tosha na kuna maji, lakini wakati wa kiangazi wanarudi wapi? Wanarudi kwa park. So hiyo inamaanisha hii park haiwatoshelezi.
Mpaka tu wanategemea hii area ya conservancy. Kwa sababu saa hii ukichukua wanyama uwapeleke wote huko, itafika wakati wa kiangazi hata huko hakuna nini, hakuna lishe. Kwa hivyo wanyama wataangamia. Kwa hivyo vile saa hii maisha ya wanyama iko wamezoea, kama wanajua mchana wako upande ile, usiku wanakuja upande hii, wakati wa kiangazi wako huko, wakati kunanyesha wanavuka upande ya kwetu. So tuna share. Ndio unaona saa zingine wafugaji wako na shida ya kama shida ya ng'ombe, kwa sababu wakati wa kiangazi wafugaji wafukishi ng'ombe park na nyasi imeisha hapa. So unaona inabidi sasa tu wafugaji wahamishe ng'ombe. Unaona? So park ikisema park ikifungwa ama ipunguzwe ikuliwe na hizo mega projects, KWS watahamisha wanyama wapi wakapate lishe? Kwa hivyo kukikaa vile inakaa, park ikae mahali iko, wasiongeze kama ni vyumba ama barabara.
Wewe kibinafsi huwa unajivunia wakati ambapo unaona park iko karibu na wewe?
Najivunia kabisa. Kwa sababu saa hii mimi nina watoto, watoto wangu hakuna mnyama wajaona na wajaenda park. Asubuhi wakiamuka, "Daddy, ndio hii giraffe, ndio hii wildebeest, ndio hii zebra." Usiku simba ndio inatupatia lullaby hapa, inaguruma. Hiyo mgurumo ya simba, fisi zinacheka. Kwa hivyo sisi tunafurahia, tuko in a very peaceful Nature.
nature.
Hiyo ni nature.
Utamu wa nature.
Ndio, mimi sijaenda Nairobi National Park kutembea, labda Marine Parks, lakini Naona kila asubuhi nikiamka, naona ndio hii giraffe, ndio hii zebra, ndio hii wildebeest, simba usiku ndio hizi.
Hauhitaji.
Saa zingine hata tunaziona zaidi zinakuja position.
So wakati ambapo uharibifu wa msitu unafanyika, uharibifu wa park unafanyika, inakuumiza matumbo sana?
Hiyo kitu inaniumiza kabisa, kwa sababu naona in future kutakuwa na kitu kama hiyo park vile inaendelea, kwa sababu ukiweka mega project kama umeweka SGR, kisha utataka barabara hapale, utataka vyumba za watu kulala. Si unaona itaenda hivyo ikiendelea mpaka mwishowe ukute hakuna Nairobi National Park. Yes, ama parks zingine, sio necessarily peke yake, hata ama parks zingine.
Tukirejelea swala la COVID, labda utuambie tu unajua wenzako ambao wameathirika ma kitu kama hicho, labda kwa mfano.
Ni kweli kama saa hizi tuko na rangers kutoka wengine ambaye tunajuana wa Masai Mara, Malua huko na Magadi. Tunaongea kwa simu, wanasema tu hii COVID hakuna watalii wanatembea. Kwa hivyo hata wamepunguzwa mishahara kabisa. So wajui.